Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Thumma innahum lasalul jahim. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Tuko katika Suratul Mutaffifina na leo tunaondokea kwenye aya ya 15. Inazungumzia yatakayowafika watu wenye kufanya makosa ya makusudi kama haya ambayo yanaambatana na dhulma za kuwadhulumu watu wengine. Unakwenda una amali nyingi umefanya, shekhe, ustadhi, mtaabadi, una swala, siamu, hija, lakini kuna walalamikaji wengi uliwadhulumu kidogo kidogo, wanadai kwako na hutaweza kumaliza kuwalipa, cha kuwalipia kitakuwa kimeisha. Na kama huna tena cha kulipa, ina maana thamani ya dhulma uliyowafanyia inatolewa kwao, inakuja kwako.
Nasema aya 18 hukutia sherehe. Aya 18 tafsiri hukutia sherehe.
Tunaondokea 20.
Tunaondokea 18 hukutia sherehe. Tunaondokea 18 sherehe.
Haya, inshallah. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, sivyo mwendo mnaokwenda siwo, acheni hiyo tabia. Watu kama hawa, innahum, watu kama hawa, an rabbihim, kwa yale malipo neema zinazotoka kwa Mola wao, yaumaidhin, siku ya kurudi kwake, la mahjubun, watazuiliwa, hawapati rehema yoyote ya Allah na hawatanufaika na kheri yoyote katika kheri walizofanya. Thumma innahum lasalul jahim, kisha kwa sababu hawana rehema ya Allah, maana yake wataingizwa motoni. Thumma yuqalu, alafu hivi wakiingizwa motoni wataambiwa, yuqalu bimaana yuqalu lahum, patasemwa kuambiwa wao, hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, matokeo mliyoyakuta hapa ndo yale ambayo mlipokuwa duniani mlikuwa mnakataa, mnasema hakuna, ndo haya. Hadha alladhi, hichi ndo kile ambacho kuntum bihi tukadhibun, mulikuwa mnakikanusha. Mkiambiwa muogopeni Allah mnasema hakuna. Hiyo dhulma itawagharimu, wasema hakuna chochote. Kwa hiyo mnakadhibisha habari za malipo. Kalla, hivyo sivyo. Inna kitaba al-abrari la fi illiyin, hakika ya maandishi ya watu wema yanawekwa katika masjala maalum inayoitwa illiyin. Rekodi za watu wabaya tulizosoma huko nyuma zinawekwa kwenye masjala inaitwa Sijjin, na records za watu wema, yani amali njema, zinawekwa kwenye maktaba nyingine inaitwa Illiyin. Kama tulivyotangulia kusema mwanzo wa sura, kila mtu kati yetu ana mafolda mawili. Moja lina rekodi ya mazuri yake tu, liko mbali, na moja lina rekodi ya mabaya yake tu, liko mbali. Kwa hiyo jina lake kila mtu liko huku na huku. Siku ya Kiyama, kabla ya watu kukabidhiwa hizo rekodi zao kwenye daftari watakalosoma, kama tulivyosoma kwenye sura tuliyomaliza, yanachukuliwa haya mafolda yote mawili ya kila mtu mmoja, yanajumuishwa pamoja mabaya na mazuri kwa utaratibu maalum.
Alafu yanawekwa katika mtindo wa kitabu. Kitabu hicho ndo anachokabidhiwa mtu akaambiwa iqra kitabaka, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba, mwenyewe tu unatosha leo kujihasibu. Ukisoma kilichoandikwa humu mwenyewe utajiassess, manake haya yote ni yako, unayakumbuka, unayatambua, hujasingiziwa, hujaongezewa. Kala, zindukeni, fahamuni hivi mnavyoambiwa. Inna kitaba al-abrari, hakika ya records za watu wema, mema yao wanayoyafanya, la fi illiyin, yanawekwa katika illiyin. Wama adraka ma illiyun, na kipi kitakusaidia ufahamu nini illiyin? Utaifahamuje? Na hapa duniani haipo, huwezi kuambiwa ni kama ile pale, kama iliyoko mahala fulani. Utaijuaje illiyun? Kitabu marqum, yatosha wewe kufahamu hicho ni kitabu chenye nembo, ni kitabu makhsusi kwa kazi makhsusi. Yashhaduhu almuqarrabun, wanahudhuria au wanafika kilipo kitabu hicho wale wenye dhamana za kiutendaji walio karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna malaika wanaitwa malaikatul muqarrabun, kama hao wakina Jibril, Israfil, Mikail, Malakul Maut na wengineo. Wana dhamana kubwa katika shughuli za kiutendaji kwenye ufalme wa Allah. Kwa hiyo hata hao malaika, sio kila malaika anafika huko kwa hala kwengine sensitive, wanafika wenye dhamana maalum ambao ni waaminifu, kama alivyosifiwa Jibril, mutain thamma aminun, yeye ndo kiongozi wa malaika wote. Mutain, anatiiwa na anaowaongoza. Thamma, huko kwenye anga zake za mamlaka aliyopewa, aminun, ni mwaminifu. Kwa hiyo kwenye kumbukumbu hizo sio kuwa kunafikwa kirahisi. Yashhaduhu, wanahudhuria hapo iliko illiyun, almuqarrabun, wale walio karibu na Allah kwa dhamana zao, nyadhifa zao za kiutendaji, na wanafika kwa kazi wanazoagizwa, fanyeni hivi, fanyeni hivi, ndo wanaenda kutekeleza. Innal abrara la fi naimin, hakika ya watu wema, albarara, watu wema, la fi naimin, wallahi matokeo yao wataishia kwenye neema tu. Kwa hiyo anayetaka apate matokeo mazuri ajinasibishe na wema, awe ni miongoni mwa abrar. Wallahi wale wanaojituma kufanya ya kheri wakajizuia kuacha ya shari, wallahi wako kwenye neema, matokeo yao yatakuwa mazuri tu. Allahumma ja'alna minhum. Ala al-araiki yanzurun, wakifika huko mbele ya Allah katika hadhara tukufu, watakuwa wamekaa juu ya matakia wanaangalia. Taarifu fi wujuhihim nadrata naim, kama itatokezea uwaone, ukiwaangalia nyusoni tu utaona ule mmemetuko wa neema, utajua huyu mtu ana maisha, yuko vizuri, si wa kawaida. Yusqauna min rahiqin makhtumin, watanyweshwa kinywaji kinachotokana na rahiqi almakhtumi, kinywaji ambacho kiko sealed tangu kilipokuwa processed, kimehifadhiwa kwenye chombo na kiko sealed, hakijafunguliwa. Khitamuhu misk, mwisho wa kutumia kwake unapata harufu ya miski. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, na ili kupata matokeo kama hayo Hapa duniani kwenu na washindane basi wenye kushindana. Yani watu wanapewa mashindano magumu magumu kwa tamaa tu ya kwamba huenda nikishiriki kwa uwezo wangu nitapata matokeo mazuri, nitapata zawadi. Basi mtu anaingia kwenye mashindano magumu kwa kutegemea zawadi. Na Allah amewatangazia waja wake hapa duniani waumini, na akawahamasisha watende mema, akawaambia ili mpate matokeo yaliyotangazwa hapa, ingieni kwenye mashindano. Atakayepata matokeo mazuri zaidi ni yule aliyefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tanafus ni kushindana, kila mmoja anataka apate the highest score, ushindi mkubwa. Kwa hiyo ili kupata matokeo mazuri, nafasi bora, basi mjitahidi, maana nafasi bora huwa ni chache mara nyingi, sio kila mtu anapata. Kwa hiyo tunaanzia hapo katika aya ya 18, kalla inna kitabal abrari la fi illiyin. Acheni uzembe, acheni tabia mbaya. Ndio hiyo kalla, maana wanaita ni harfu rad'i wa zajari, ni neno linatumika kwa maana ya kumkemea mtu kama anafanya ovyo au kumzindua kama kaghafilika hajui. Ndio hiyo kalla. Inna kitaba al-abrari, tambueni kwamba rekodi ya watu wema la fi naim, la fi illiyin, inawekwa kwenye masjala maalum inayoitwa illiyin. Huko kuna madaftari, mafolda yanayotunza mafaili ya amali njema tu. Faili la leo Jumatano, la jana Jumanne, la juzi Jumatatu, la juzi iliyopita juzi kati wanaita Jumapili. Mafaili kila siku, amali za leo zimewekwa mahala maalum kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo mema yako mbali na mabaya yanawekwa mbali. Wama adraka ma illiyuna, kitu gani kitakufahamisha mpaka ufahamu nini illiyun? Tafsiri iko hivi: Kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyin. Kalla bimaana rad'un wa zajarun, ni neno la kumzindua aliyeghafilika na kumkemea anayefanya ovyo. Acha hiyo, hupaswi kufanya hivyo. Sasa zinduka na ujielewe, alafu acha uzembe, nyoka, fanya sawa sawa. Laisa al-amru kama yazumuna, mambo ya akhera hayako kama wanavyodai watu hapa duniani. Laisa al-amru kama yazumun, mambo ya akhera hayako kama wanavyoona wao hapa duniani. Min musawati alfujari bil abrari, wao wanahisi vile walivyo hapa duniani na huko ndo itakuwa hivyo hivyo, watakuwa sawa sawa tu. Wale waliojipinda kufanya ibada, kujizuia kufanya maovu, watu wabaya wanafikiria watakwenda kuwa sawa sawa na wao walioishi katika maasi, wakafanya maovu, wakazembea kwenye ibada. Yaani mtu akijiona duniani ana pesa, maisha yamemnyokea, akili yake inamtuma kumwambia hata ukenda kwa Mola wako mambo ndo hivi hivi, wewe mtu wa juu tu. Sasa wewe ukirudi kwa Allah, hizi neema zako, mali zako apewe nani? Hizi ni zako hapa na unakokwenda. Ndio yale yanayonukuliwa katika sura nyingine. Allah anasema watu kama hawa huwa wanasema wala irruji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna, mimi hata kama nitarejeshwa kwa Mola wangu, mimi madam hapa mambo yangu mazuri na huko yatakuwa mazuri tu. Pengine imenukuliwa wala irudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, mimi hata nikirejeshwa kwa Mola wangu nitakuta mambo bora zaidi kuliko haya ya duniani, nimeshayatanguliza.
Kama kupo huko kufufuliwa, maana ndo haamini vizuri. Kama kupo, mimi nikifufuliwa nafufuliwa na vyangu, hichi changu, hichi changu, hichi changu. Kama amali nilizotenda ni zangu, basi na mali nilizomiliki ni zangu, mimi nitakuwa na maisha tu. Allah anawaambia waache uzembe kama huo, dhana hiyo sio sahihi. Afanaj'alil muslimuna kalmujrimina kalmujrimin, nye mnafikiri mkirudi kwangu ni watriti waliojisalimisha wakafanya sawa kama walionikosea, wawe sawa sawa? Haiwezekani. Kwa hiyo hapa iko hivi, laisa al-amru kama yazumun, mambo huko akhera hayatakuwa kama wanavyodai watu hapa duniani. Min musawati alfujari bil abrari, kuwaweka sawasawa waliojitahidi kufanya vizuri wawe sawa na waliofanya vibaya. Huyu kafanya vizuri alipwe kwa vizuri vyake, na aliyefanya vibaya alipwe kwa sababu ya mustawa wa maisha yake ya duniani. Haiwi hivyo. Bal kitabuhum fi sijjin, orodha ya matendo yao waliofanya vibaya iko mbali, sijini ndo ilikotunzwa kumbukumbu zao. Hawa ni watu ambao shari zao ni nyingi kuliko kheri walizofanya. Hata kama kuna kheri wamefanya, zimeliwa na shari walizozitanguliza. Kwa hiyo kheri hazionekani, zina evaporate, zinapotea kama yanavyopotea maji yakipigwa moto, yanachemka yakageuka mvuke. Kwa hiyo na amali za watu waliofanya nzuri, hasa wale ambao ndo walikuwa wanaonekana wako kwenye dini Waislamu, zikilipwa zile shari shari walizozifanya kutokana na mema yao, mema yanaisha kwa sababu yalikuwa machache, shari ndo zinabakia. Kwa hiyo wafahamu kwamba wanachokifanya leo hakipotei, kinahifadhiwa, na kumbukumbu zote za maovu zinatunzwa kwenye faili mbali, sijini wa kitabu al-abrari, na orodha ya mambo ya watu wema fi illiyin, yako kwenye folda jingine mbali, kwenye masjala nyingine illiyin. Kote hakupotezwi kumbukumbu, lakini kuna masala ya uadilifu, masuala ya tathmini ndio yanayopelekea kwamba huyu kamiliki milioni 60 lakini anadaiwa bilioni 5. Milioni 60 net zake, haki yake, lakini sasa anadaiwa bilioni 5. Atalipa milioni 60 kutokana na alichomiliki, kitaisha, bado deni lipo, na madam bado ana deni lazima alipe tu. Malipo yake sasa itabidi wale ambao wanamdai awalipe kwa kuwapunguzia dhambi zao kwa kiasi cha dhulma aliyowafanyia. Hatimaye yeye atakuwa hana kitu, kaongezewa na mzigo, anaenda motoni. Mema yake hayakumtosha, kumbukumbu zake mbaya, na amali zake zilikuwa dhaifu, chache. Kwa hiyo rekodi za watu wabaya ziko fi sijin, kwenye masjala mbali ya sijin. Kwa hiyo kesi yao inaangaliwa kwa mtazamo mbaya. Wa kitabu al-abrari, na maandiko rekodi ya watu wema fi iliyin, iko iliyin. Huko ndo kunaangaliwa kwa kheri, kuna matumaini kidogo, lakini mwisho wa siku patafanywa majumuisho na tathmini, halafu uadilifu unachukua nafasi yake, alipwe mtu kinachostahiki kulipwa. Iliyun huwa makanun alin, hii ni sehemu iliyo juu, na tunaambiwa aljanna iko juu na jahannam iko chini. Kwa hiyo jahannam, kwenye jahannam ndo kuna masjala ya sijin, maovu yote yanahifadhiwa huko, na kwenye janna ndo iko hiyo masjala ya iliyin, mema yote yanatunzwa huko.
Mwisho wa siku ndo yatakuja kuchukuliwa ya huku na ya huku, yaangaliwe yepi yameyashinda mengine. Kama mema ni mengi kuliko mabaya, ni kama tulivyosoma kwenye Suratul Qari'a, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiyahu narun hamia. Kwa hiyo Iliyin iko juu, makani na alin ni mahala pa juu, musharraf mahala penye sharaf patukufu, fi a'la aljanna, juu kabisa katika daraja za juu peponi, ndo iko hiyo masjala. Watumishi wa umma wanafahamu habari ya masjala, maana siku unapoajiriwa kazi tu kunafunguliwa jalada lako, mafaili yako yote, barua za maonyo, barua za kusifiwa, barua za kupandishwa vyeo, barua za hivi zinatunzwa humo. Mwisho wa kustafu, wenye kazi zao wanapitia, alafu wanakutengenezea staili zako zote, kumbukumbu zako hazitupwi, zipo. Kwa hiyo na sisi tupo duniani kuanzia siku ulipozaliwa mpaka siku uliyokufa, mambo yote yanayokuhusu yamehifadhiwa. Hapatupi hata kitu cha kizembezembe kidogo kidogo, vyote vimehifadhiwa. Saghiratan la yughadiru saghiratan wala kabira, kitabu hakiachi dogo wala kubwa, ila ahsaha, isipokuwa kinahifadhi kila kitu. Qala fi tashili, mwanawachuoni aliyeandika tafsiri ya Qur'ani inaitwa Tashili, kwenye aya hii amesema hivi: walafdhu iliyin, neno hili iliyin lilmubalagha, manake hili linapelekea ufahamu ule wa hali ya juu, yani upeo wa juu wa kufahamu. Wa huwa mushtaqun min aluluwi, limetoholewa kutokana na neno aluluwu. Uluwu maana yake ni ujuu. Liannahu sababun fi irtifai darajati, kule kufanya mema na halafu yakatunzwa juu ni sababu ya wale ambao watenda mema wanavyonyanyuliwa, ni sababu ya kunyanyuliwa daraja zao. Mtu anaingia jeshini akawa kruta, lakini akimaliza kozi anatumia muda kidogo, anapanda cheo, anaanza lens corporal, anakuja corporal, anakuja sergeant, yani ndo anapandishwa daraja. Na kila daraja lazima kuna kozi ndogo utaenda, ufaulu kozi ndo unapanda daraja. Na tumeambiwa katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba inna a'zama aljazai min izami albala, malipo makubwa atakayolipwa mtu siku ya Kiyama yanategemeana na ukubwa wa mitihani aliyopewa duniani. Wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum, na Allah subhanahu wa ta'ala anapowapenda watu huwa anawapa mitihani mara kwa mara, kuliko kupewa mtihani huu na huu na huu. Na Allah akimpa mja wake mtihani humpa kiasi cha uwezo wake, hakuna anayepewa mtihani asiyouweza. Kwa hiyo watu anaowapenda Allah huwapa chansi za kuingia kozi wakafanya mitihani mara kwa mara, fanya mtihani huu, kafanya na huu. Inachotakiwa kwenye mtihani huupasi huo mtihani. Faman radhiya, anayeridhia mitihani ya Allah, falahu ridha, na yeye ndo huiwa radhi na Allah. Allah anakuwa yuko radhi naye, anampenda. Waman sakhita, anayechukia mitihani ya Allah, fa alaihi sakhtu, na yeye huchukiwa na Allah. Kuridhia ni kule kuperform mitihani yako vizuri. Linakuja jambo linalokufika hukulipenda, lakini halikutetereshi likakutoa katika imani, likakupeleka kwenye masia, kwenye shirki, kwenye mambo mengine ya lawama, masimbulizi, kumtukana au kumshtaki Allah kwa viumbe wake.
Humu ndo watu wanafeli mitihani. Kuridhia ni kwamba likikufika la kukufika, ujue kwamba mimi ni kiumbe, sina langu sina changu, yuko Mola wangu ananitahini, ananijaribu. Kwa hiyo ufanye vizuri, usije ukakosea. Kwa hiyo ukilikabili lililokufika kwa namna ambayo Allah anapenda, huja kufuru, hujachupa mipaka, hujafanya maasi, wewe umeridhia mtihani wa Allah na itakuwa umefaulu. Ndo wale walioambiwa idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Linapowafika la kuwafika katika masaib, wa wanajua wapi lilipotokea, wanasema sisi ni viumbe wa Allah na kwake Mola wetu tunarudi. Kwa hiyo kufikwa na hili isiwe sababu tena nikakosea. Bado anabaki kwenye fomu, imani yake thabiti, anatekeleza ibada zake sawasawa na anatatua shida aliyonayo kwa utaratibu halali ambao Allah kauridhia. Huyu kapasi mtihani wake. Lakini kapata
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.